Kwa kuridhika kimimi kwa mimi hasa bado sijaridhika, kwa sababu bora kama ligi inaanza mwanzo, watuambie tu ligi inaanza Mundu, ligi hii inaanza Shapu. Sasa kwamba ligi isha tayari kule ishachanganya, alafu mwisho wa siku wanatuleta huku, yani DJ Sharifu wewe mwenyewe kunaona mazonge, kikweli wanatuzonga sana.
Unadhani ni kipi ambacho kilichosababishwa ligi hii kuhamishiwa katika viwanja vya Sharp Boys na kuletwa Mundu?
Hapo siwezi nikasema ni kipi, kwa sababu hii ligi ina viongozi au hii timu ina viongozi, wameamua viongozi. Kwa hiyo pengine kiongozi wangu kama mimi Mwanda Star pengine alikuwa mkubwa kusema kwamba iletwe huku. Siwezi jua sisi wachezaji kweli, lakini tunafuata viongozi.
Kwa hiyo hamu yako hasa ligi ichezwe katika viwanja vya Sharp Boys.
Kwa hamu yangu mimi koti koti ichezwe, lakini bora kama ni ligi ikiwa inachezwa kule, bora imalizwe kule kule. Kama inachezwa huku imalizwe huku huku.
Nipo benchi.
Mgoligoli, gemu ligi zimehamishiwa uwanja wa Shapu na kuletwa Mundu. Wewe kama wewe unalichukuliaje hili swala hili?
Mswala kwangu mimi naona ni kama waendeshaji wa ligi bado hawajafanya haki, kwa sababu vijana wamezoea sana uwanja wa Sharp Boys, hali ya kwamba hawajazoea kulipia, kwa sababu huku ninachosikia mimi ni kulipia. Sasa sijui nini wamewaza wapi kufanya hichi kitu.
Kwa hiyo kifupi hukuridhika kivo.
Sijaridhika kihivyo, kwa sababu hakuna mtu, pengine kila mtu na uwezo wake aliokuwa nao. Sasa kama wale watu ambao wanataka kuangalia mashindano hawana uwezo na 500, sasa tutafanya nini wakati wanataka kuangalia mpira?
Okay, hayo ni maoni yake na huo ni mtazamo wake Mgoligoli. Wanamwita Macha Ali Mgoligoli.
Macha Ali.
So tunaenda kwa Chiba, twenzetu. Tunaenda kwa striker Chiba. Mambo vipi Chiba, mtu mzima? Fresh.
Fresh fresh, makini.
Inakuwaje? Makini. Chiba, umeridhika labda game kuletwa katika uwanja huu wa Mundu na kuhamishiwa Shapu kuletwa huku?
Mpaka muda huu bado sijaridhika kabisa.
Kwa nini sasa ndugu yangu?
Unajua viwanja hivi vinatofautiana. Kiukweli kiwanja cha Shapu kinatupa faraja kubwa kwa sababu watu anakuwa wengi. Isitoshe na hichi kiwanja, kama mimi mchezaji naona hakipo kwenye kiwango, ndio kama hivyo yani.
Standard, right, right. Kwa hiyo basi hii ni hatua ya robo final. Kwa hiyo unaomba hatua ya nusu final irejeshwe kule kule katika viwanja vya Shapu.
Bora hilo, mimi naomba hilo.
E bwana, pengine mmemisi dadas kwa sababu wanakuwa wengi, right? Pengine inakuwa hivyo ama vipi? Ama kuna kitu gani labda, ama kule mauzoni ama vipi?
Kwa kule kwa sisi ni mauzoni, isitoshe alafu na watu wengi washakuzoea kule sehemu, pia tunafarajika kwa hilo sisi.
Asante sana. Basi huyo ni Chiba ambaye alikuwa anapata mawili matatu na tumefaidika vizuri. Twenzetu kunako waamuzi sasa.
Ndio, nimeridhika sana.
Umeridhika sana? Wewe ni kama nani? Najua ni muamuzi, so namaanisha jina lako.
Mimi naitwa Ali Haji Haji maarufu Albapa, ni refari katika hizi ligi za Mundo.
Okay, tunakwenda kwa upande wako wewe.
Mhm.
Umeridhika mashindano kuletwa huku? Umeshazoea Shapu?
Sijaridhika kwa sababu uwanja sio mzuri, hauchezeki. Japo kuwa una fence lakini uwanja hauchezeki. Tofauti na Sharp. Sharp ukipigwa pasi unaona inafika, ili ni vumbi jingi. Hata kwa afya lazima nikimaliza hapa nikatafute drop la maziwa. Lakini Sharp nilikuwa nikimaliza mechi sasa nitafuta drop la maziwa. Kwa hiyo hao wenye ligi nitawaomba angalau tuongezewe elfu elfu ya kutafuta drop la maziwa. Uwanja una vumbi sana, sio mzuri, bora kule kule Sharp.
Sikuridhika sana, lakini nimeridhika kutokana na hali kwamba tena ndio itabidi iwe tu hivyo hivyo.
Mashindano yamehamishiwa katika uwanja wa Shapu na kuletwa Mundu. Swala langu kwamba umeridhika hujaridhika?
Nimeridhika kwa sababu uongozi tayari usharidhika, itabidi na sisi wachezaji turidhike tu hivyo hivyo.
Labda.
Na sababu kubwa ya kwamba sikuridhika ni kwamba kutozwa washabiki kiingilio, kwa sababu tumezoea kwamba kwa hapa petu tucheze mpira hivi hivi bure bila kiingilio, lakini cha kushangaza watu wengine, watoto wadogo wengine hawana uwezo kihivyo, hata kama ni 500, lakini bora ilikuwa iwe vile vile free.
Asante sana. Basi ni goalkeeper wa timu ya Doriani. Tumepata mawili matatu kama unavyoona katika viwanja hivi vya Mundu, tukijaribu kupata dondoo mbili tatu kwa